Kutokana na kuboreshwa kwa maisha ya watu kote nchini China, familia za Wachina sasa zinafurahia muda zaidi wa burudani na machaguo mengi ya shughuli za mapumziko, ikiwa ni pamoja na kambi za majira ya joto na ziara za masomo za watoto. Na sasa ukufunzi wa utalii wa majira ya joto umetambuliwa na serikali kama taaluma mpya nchini China. Zakia Peng anatutaarifu zaidi.
Shughuli inayokuwa ya biashara katika kambi za majira ya joto na safari za kielimu imepata ufuatiliaji wa serikali, na sasa ukufunzi wa utalii unatambuliwa kama taaluma mpya. Hii ni moja ya shughuli zenye shughuli nyingi zaidi za mwaka kwa mashirika mengi ya utalii, hasa kwa biashara maalum inayoandaa ziara za masomo kwa ajili ya wanafunzi watoto wa China. Kuchagua maeneo ya kutembelea, kuangalia njia na kuandaa shughuli za kujifunza kwa watoto ni baadhi ya kazi ambazo mkufunzi wa utalii wa Akademia ya Jinjiang, Chu Weiqing, hutekeleza kama mwalimu kwenye safari hizo za mafunzo. Chu anaona kuwa shughuli za kujifunza ni lazima ziandaliwe kwa makini na ziwe zinahusiana na mada kuu ya safari ya mafunzo. Kwa kawaida, wakufunzi wataangalia kama shughuli zinawapa wanafunzi uzoefu wa kuwa na maingiliano. Pia wanahitaji kupanga malazi na chakula, kutafuta maeneo ya utalii ambayo yanaweza kuwa sehemu ya kutalii na kutathmini uwezekano wa mpango mzima. Kutambuliwa kwa taaluma hii kunamaanisha kuwa huduma za utalii wa kimasomo zitasawazishwa na kusimamiwa. Wazazi wengi wanasema wanatarajia kuwaandikisha watoto wao. Mama mmoja anasema anadhani watoto wanaweza kunufaika zaidi na shughuli hizi. Wanaweza kujifunza mambo ambayo hayatajwi sana darasani. Kanuni za kina na mifumo ya mafunzo ya taaluma hii vinatarajiwa hivi karibuni. Huja, naibu meneja mkuu wa Akademia ya Jinjiang, anajulisha kwamba safari za utalii wa mafunzo zinahusisha mambo mengi zaidi kuliko bidhaa nyingine za utalii. Wakufunzi wa utalii wa mafunzo wanahitaji kubuni shughuli za kujifunza, na hiyo inamaanisha wanapaswa kuwa na ujuzi mbalimbali. Kufuatia utambuzi huu kutoka kwa serikali, huduma zitaboreshwa. Mahitaji kama vile vigezo vya elimu na elimu, mfumo wa mafunzo pia vinaandaliwa. Kwa mujibu wa uchambuzi, kuna uwezo mkubwa katika soko hilo. Kanuni za ufundishaji nje ya shule zilizotolewa mwaka jana zimepiga marufuku kampuni binafsi kufundisha masomo ya msingi kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, jambo ambalo hawafanya wazazi wazingatie shughuli za nje na aina tofauti za masomo kwa ajili ya watoto wao nje ya darasa.